Zingatia unapomshukuru Mungu ili kufungua milango ya baraka kwa nyakati au kwa wakati ujao. Mambo ya kuzingatia unapomshukuru Mungu ili kufungua milango ya baraka kwa wakati ujao. Na kitabu tunachosoma ni ile ile Zaburi ya 50, na leo tunaanza kusoma mstari wa 14. Na ule mstari unasema, mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mstari wa 23 anasema, atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unafuatilia somo hili, tulikwisha sema kwa undani kidogo juu ya maana ya neno shukrani. Na mimi nilieleza kwamba shukrani sio tu neno, ni hali inayotokea ndani ya mtu inayomfanya mtu aone aridhike na wema aliyotendewa na Mungu ama na kikundi cha watu ama na yeyote yule, lakini anaridhika kule ndani. Na nilisema kuridhika ni muhemko chanya ambao mtu anapata unaompa tafsiri ya kuona wema ambao Mungu amemtendea. Tumeharibiwa nikakuacha usingeelewa, nikakupa viashiria. Viashiria viko kama 12, lakini kwenye ile ibada nikakutajia viashiria vinne vinavyokusaidia kujua kwamba nyakati zangu au majira yangu yameharibiwa. Nilikuonyesha viashiria vinne. Kiashiria cha kwanza nilikwambia mtu ambaye majira yake yameharibiwa haoni alipo. Kiashiria cha pili, hapo nakupitisha tu. Kiashiria cha pili nilikwambia mtu ambaye majira yake yameharibiwa hana msukumo wa kufanya mambo kwa wakati. Kiashiria cha tatu nilikwambia mtu ambaye majira yake yameharibiwa mahusiano yake na Mungu yanaporomoka, yanashuka kwa sababu ya muda, yani hana muda na Mungu. Lakini kiashiria cha nne ambacho nilimaliza nacho nilikwambia unapata roho ya kutangatanga. Mtu ambaye majira yake yameharibiwa anavaliwa na roho ya kutangatanga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Viashiria vinavyokusaidia, kimojawapo ambacho kitakusaidia kujua kwamba majira yangu yamerejeshwa kutoka katika ule uharibifu, Mungu atakufanya kuwa taifa kutoka katika wewe mmoja. Mungu atakufanya uwe taifa kutoka kwako wewe mmoja. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unafikiria nini unapomwona Mungu anaumba dunia kubwa, halafu anaweka mtu mmoja anaitwa Adam kwenye bustani, anamweka na mtu mwingine anaitwa Hawa kwenye bustani? Unafikiria nini? Wakati anawaweka, ameshaweka bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la mabara yote na ukubwa wa dunia unaoifahamu, lakini anawaachia watu wawili. Unapata picha leo? Mungu alipokuleta wewe, ndani yako aliweka kuongezeka, aliweka taifa ndani yako. Na ndio maana nilishawahi kuambia hapa, neno Adam sio mtu. Neno Adam linabeba tafsiri, ni zaidi ya mtu. Linabeba tafsiri tatu, kwamba huyu ni wa kwanza, huyu atakuwa njia, na huyu amebeba uzao. Wewe utakuwa wa kwanza kwenye jambo fulani, lakini pia Hilo jambo, lakini pia wewe ni njia ya hao wengine kufikia hayo mafanikio. Matendo ya Mitume 17:26. Matendo ya Mitume 17:26. Biblia inasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika nini? Kutoka katika mmoja, wakae katika uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati. Unaona sasa, alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ajapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu uzao wake. Haleluya, haleluya. Maneno ya Mungu yanasema alifanya kila taifa, alifanya, naye alifanya kila. Neno kila haimaanishi taifa ni moja, maana yake kuna mataifa. Haleluya. Kila taifa sio moja, kuna mataifa mengi. Na alifanya taifa kutoka wapi? Alifanya kila taifa kutoka kwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni makosa sana kufikiria mambo katika level yako kwamba uko peke yako. Ni makosa sana kuishi maisha bila kujizuia ukidhani uko peke yako. Ni makosa sana. Na unajua, sia nikwambie, kama ungekuwa unajua ndani yako wewe umebeba taifa, unafikiri ungebaki na mawazo hayo ulionayo? Anaposema amefanya mmoja, amefanya taifa kutoka katika mmoja, ana maana gani? Anamaanisha ndani yako yako mawazo, kuna mbegu ambayo itaongezeka, itawafanya watu wafuate hiyo idea ya kwako, itafanya watu wengine waone huyo Mungu unayemwabudu, itafanya uzao wako utembee kwenye hizo baraka. Inawezekana wakati mwingine hujibidiishi katika mambo kwa sababu unajipimia kwamba wewe uko peke yako, wewe hauwezi, wewe haufai. Yaani sasa nikwambie, haimaanishi kwamba ati unatoka kijiji gani hauwezi kuwa taifa. Haijalishi una elimu gani kwamba hauwezi kuwa taifa. Yeye anajua wewe ni mmoja, lakini ndani yako ameweka taifa, ndani yako ameweka kuongezeka, ndani yako ameweka kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hapo ukiangalia wanawaza kama ndio ameishia pale. Anawaza level ya kabila lake, anawaza level ya nchi yake, anawaza level ya mtaa wake, anawaza level ya kabiashara kake. Mungu anakutazama ndani yako, anaona kuna taifa, hakuoni peke yako, anaona kuna kuongezeka. Inawezekana wewe unatafakari tu kwamba naishia hapa. Hapana. Anakuona mmoja, lakini kupitia wewe anaona taifa. Alimuona Adam, na ndani ya Adam aliona mabilioni ya watu. Kama Mungu anakuona mmoja, anaona ni taifa. Wewe unaona nini? Inawezekana wewe unaona ni mkiwa, na inawezekana unalia. Wewe unasema mimi ni yatima niliyebaki peke yangu. Mungu anaona taifa ndani yako. Wewe unaona sijasoma, unaona sina maana. Mungu anaona taifa ndani yako. Sema mimi ni taifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikutazama, ili ujue majira yako yamerejeshwa ndani yako wewe, anakutazama kwa namna ambavyo kuna vitu wengine watavifaidi. Anaona maongezeko ndani yako, anaona taifa ndani yako, anaona wasomi ndani yako, anaona biashara kubwa ndani yako, anaona watu watakaotawala ndani yako. Ndivyo alivyoona alipomtazama mzee Fredrick akiwa peke yake. Aliona kinachosongela ndani ya Fredrick, aliona watu ndani. Sikiza nikwambie, hata wewe kuna siku mama yako aliona yuko peke yake, Lakini Mungu alikuona ndani yako. Na inawezekana hata wewe umekata tamaa, kuna watu Mungu anawaona ndani yao. Ndivyo alivyomuona Magufuli katika viuno vya baba yake. Yeye anaona mbali. Aliona Samia katika viuno, anaona waziri mkuu kwenye viuno vyako. Utaishi kwa namna ambavyo unamhitaji Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ni taifa. Tena sio taifa taifa tu. Biblia inasema ninyi ni taifa teule la Mungu, wana wa miliki ya Baba. Hakuna taifa bila maongezeko. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Nasema kwa nguvu katika jina la Yesu. Mungu ameweka taifa ndani ya mmoja, hata ndani yako liko taifa. Lakini kiashiria cha pili kinachokuonyesha kwamba majira yako yamerejeshwa unapomtolea Mungu sadaka. Kumbuka hatujahama kwenye kipengele cha sadaka. Unapomtolea Mungu sadaka, kiashiria cha pili kinachokuonyesha kurejeshwa kwa majira yako, Mungu ataamuru nyakati za kuburudika zije juu yako. Nyakati za kuburudika. Matendo ya Mitume 3:19 hadi 21. Matendo ya Mitume 3:19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Haleluya. Biblia inaeleza mambo mazuri sana. Anasema kumbe kuna nyakati za kuburudika. Zinakujaje? Anasema tubuni, tubuni. Kama mtu yuko nje ya Yesu, kama yuko nje ya makusudi ya Mungu, kama yuko nje ya wakati wa Mungu, moja ya kitu ambacho anakipokea kwa ukamilifu ni kuteswa. Kwenye ndoa anateswa, kwenye biashara anateswa, kwenye mashamba anateswa, kwenye uchumi anateswa, kwenye huduma anateswa. Moyo wake uko kwenye mateso. Kwa nini Kristo hayuko ndani yake? Biblia inasema watu wakitubu, hii toba ni ipi? Kutubu kwa tafsiri nyingine ni kugeuka, change direction. Yaani ulikuwa unaelekea taabuni, unageuka. Mtu amegeuka. Kutubu ni kugeuka. Haleluya. Anasema geukeni. Mgeukie kwenda wapi? Mgeukie mkiacha uovu wenu. Yesu ataingia kwenye maisha yenu. Halafu kuna new season. Anasema majira mapya ya kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa. Yaani kipindi sio unajiburudisha, unaburudishwa. Yaani kuna majira yanakuja, ukienda shambani unaburudika, ukienda kwenye mifugo unaburudika, ukija kanisani unaburudika. Lakini kuna majira kwako kila kitu ni taabu, kila kitu ni shida, kila kitu ni mateso. Kwa nini? Hizo ni nyakati za kuteswa. Tubu, rejee. Ninaposema nyakati za kuburudika hujanielewa. Inawezekana una njia inakuletea hela, ila haikupi burudani, haikupi raha nafsini. Bwana asifiwe. Mfano, wewe ni barmaid, pengine ni njia inakupa hela, yes, lakini unashikwa na kila mtu bila ridhaa yako, unafanyiwa kila vitu ambavyo hutaki, inaharibu future yako kama mama anayekuja, inaharibu hatua yako ya maisha. Ni hela unapata hata kama ni nyingi, ila haikuburudishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una njia inakupatia hela, inakusaidia, lakini haikupi raha nafsini. Na raha nafsini ni raha ipi? Raha nafsini inaletwa na kweli. Haleluya. Yaani moyo ukitafsiri kwamba hiki ni kweli, ni haki yangu, nimekistahili, Moyoni una raha. Amen. Amen. Na ndio maana sio kila tajiri ana raha nafsini. Ameua mtu, ameua mtoto wake wa kwanza, hawezi pata raha nafsini. Atakuwa na hela, anabadilisha magari, lakini raha nafsini hapati. Wanaopata raha nafsini ni wale ambao wamegeukia kwa Yesu, wametubu, wamemwamini Bwana, na zimekuja nyakati za kuburudishwa, wanapata raha nafsini kwa Yesu, raha kwa sababu yuko ndani yetu. Sema haleluya. Na mtu aliyekosa raha nafsini haimaanishi hacheki, ila anaweza kuwa anakenua, wewe unafikiri anacheka. Maana kukenua wote tunaweza, ila kucheka ile ya furaha ya raha nafsini sio kila mtu anaweza. Ndio kuona mtu anakaribia kulia amechanganyikiwa anacheka. Ukafikiri ana furaha, kumbe amefika mahali pagumu. Una hela kwenye ofisi unaofanyia kazi, ukisikia maodita wanakuja unaanza kujiuliza. Kama ni mchungaji hapo nasikia, maana na sisi kuna maodita wanakuja, leta vitabu hapo, naanza kuita wahasibu, wahasibu, hebu badilisheni mwandiko. Una shida gani? Haleluya. Haleluya. Unakuta labda umeng'ang'ania mume wa mtu, umemng'ang'ania. Na watu wengine wanawezaga. Yaani usipao unamng'ang'ania na mke wake uko naye hapa hapa. Yaani unajifanya hujui kabisa, ni hujui. Unasababisha familia ya watu inateseka. Upo. Haleluya. Tikisa jirani yako mwambie kaa na Mungu wewe. Na Biblia inasema mtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Hey, haisemi amebarikiwa, amelaaniwa. Yaani kuna wengine hapa mnategemea watu 800%. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani umewekeza maisha yako kwa watu, umekuwa mtumwa wa watu. Utakuwa karibu na Mungu. Kwenye masomo yako karibu na Mungu, kwenye uchumi wako karibu na Mungu. Atakuwa mshauri wako, atakuwa kiongozi wako. Pale unapolia atakuvuta machozi, pale unapopoteza direction atakuonyesha njia. Kaa karibu na Mungu. Ni kiashiria kimojawapo kwamba majira yako yamerejeshwa, uko karibu na Mungu. Haleluya. Unajua ukiwa karibu na Mungu, hata kama ni kamsa huko unachunga kondoo, maadamu majira yamerejeshwa, uko karibu na Mungu. Nataka nikwambie, Mungu atasema na wewe huko huko porini. Atakwambia wewe sio wa porini, wewe sio wa kondoo, nenda ukawarudishe taifa langu Israeli. Mungu atakuonyesha mahali pa kuelekea. Na kiashiria cha tano na cha mwisho kinachokuonyesha majira yako yamerejeshwa, majira yako yamerejeshwa, hofu ya mauti inaondolewa kwako. Hili ni jambo kubwa sana ulielewe. Hofu ya mauti inaondolewa kwako. Hofu, hofu. Hebu sema hofu. Unajua mauti ni kitu kingine na hofu ni kitu kingine. Hofu ya mauti ni kitu kingine. Sasa mtu ambaye majira yake yamerejeshwa kwenye lango la sadaka, hofu ya mauti inaondolewa kwako. Unasema mchungaji, unasemaje? Moja ya kitu ambacho kiliondolewa kwa Nuhu baada ya sadaka, alihakikishiwa kuishi. Hofu ya kifo iliondolewa, kwamba sasa sitaipiga tena nchi. Na ukienda sura ya 9 mstari kuanzia wa 12, unaona Mungu anamwambia naweka agano kwamba sitagharikisha tena dunia. Nikitaka kuleta mvua nitaweka upinde. Mwanzo 9:12. Anaweka agano. Ukisoma ile mistari ndio unaona kutokea kwa upinde wa mvua. Anaondolewa katika hofu ya kifo. Alijua kumwokoa Nuhu kwenye majanga yale na kumwacha bila kumhakikishia uzima, atapata hofu sana. Watu wengi leo duniani, moja ya kitu kinachotawala kwa nguvu sana ni hofu ya kifo. Hata kama watu hawajafa, lakini wanatembea na hofu ya kifo. Mwingine anawaza nikikoswa na corona bajaji, nikikoswa na bajaji trekta, nikikoswa na trekta kansa, nikikoswa na kansa kisukari, nikikoswa na kisukari figo itafeli. Hofu ya kifo inaondolewa kwako. Hofu ya mauti.
Na hakunaga utumwa mbaya kama huu, hofu ya kifo. Kwenye Matendo ya Mitume anasemaje? Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu majira yetu yametengenezwa, yamewekwa safi. Mstari wa 28 anasema kwa maana ndani yake yeye tutafanya nini? Tutaishi, tutakwenda na kuwa na uhai wetu. Haleluya. Haleluya. Ndani ya Mungu tutaishi. Ndani ya Mungu tutamove, tutakwenda, tutafanya biashara, tutaoa, tutapiga hiki, tutafanya kile. Halafu ndani yake huyu huyu Mungu tutaishi. Maana yake uhai wetu umefichwa. Sawa sawa na Wakolosai 3:3 mpaka 4, sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 4. Anasema uhai wetu umefichwa pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo hofu ya mauti inaondolewa kwako. Na hii hofu ya mauti sio tu ya kufa wewe. Yaani kuna watu wako hapa akianzisha biashara anaona itakufa, hofu ya mauti. Akiolewa anaona ataachika, hofu ya mauti. Mauti inakuonyesha mwisho mbaya wa kila jambo. Unaanza kitu unaona mbele giza. Unaanza ujenzi unaona mbele giza. Unaanza kusomesha unaona mbele giza. Hofu ya mwisho mbaya inaondolewa kwako. Hata kama hauna hata 100, lakini mbele unaona nuru. Hata kama hauna hata shilingi, mbele unaona fedha. Hata kama hauna afya leo, unauma leo, lakini mbele unaona uzima, mbele unaona kupona, mbele unaona ushindi. Na mimi nawaulizaga watu, hivi kati ya vifo viwili, kifo gani ni kizuri? Kuumwa ukiwa na matumaini utapona, alafu ikatokea ukafa, au kuumwa ukiwa na matumaini utakufa, alafu ukafa kweli. Kipi kifo kizuri? Haleluya. Ipi ni njia nzuri? Kushindwa kwa sababu ulijua utashindwa, au kushindwa ukiwa katika hali ya kutaka kutoshindwa? Ipi ni nzuri? Na kwenye ibada ya kwanza niliwaambia ni afadhali ufanye ukashindwa kuliko ukashindwa kufanya kwa hofu ya kushindwa. Haleluya. Haleluya. Yaani usiache kufanya biashara kwa sababu unajua utashindwa. Ni afadhali ushindwe wakati ukiwa katika hali ya kufanya biashara. Yaani itokee umeshindwa lakini ulikuwa unafanya biashara. Yaani kuna wengine mko hapa unaogopa kufanya biashara kwa sababu unajua utashindwa. Ni afadhali ufanye afu ikatokea umeshindwa, sio mbaya. Lakini kuliko ukaacha kufanya kabisa kwa sababu unasema sasa hata mimi nikifanya mbona nitashindwa? Haleluya. Haleluya. Hiyo ni hofu ya mauti na inawatawala watu wengi sana. Inasumbua maisha ya watu wengi sana. Hawana nuru ya kuendelea mbele. Ukikaa nao karibu anakuambia mimi mbona nitashindwa? Mimi mbona sina uwezo wa kuendelea? Mimi mbona fulani alishindwa na mimi naona sitaweza, na mimi naona nitashindwa, nitaishia mahali pabaya. Hiyo ni hofu ya mauti, hofu inayokuonyesha mwisho mbaya. Nasikiza nikwambie, Mungu vile anavyokutazama sivyo wewe unavyojitazama. Amen. Amen. Mimi kuna kitu najiuliza, nilikuwa nauliza tu ibada ya kwanza. Nimekaa hapa sasa ni mwaka wa pili. Sijawahi kuona mtu anakuja hapa ananiambia, mtumishi niombee naenda kusoma Ulaya, niombee watoto wangu natafuta wakasome Ulaya, niombee naenda kufanya PhD, niombee naenda kufanya hiki, nataka hiki, nataka hiki. Tunatamani tunaye kuona hapa leo, tuone watu watakaomiliki nchi, tuone watu watakaokaa kwenye mawizara. Sio tu tutamwona Mshamu kila siku yuko pale. Siku moja tusikie Mshamu ndio mkurugenzi kwenye wizara ya afya, kwenye kitengo cha kuamulika mulika watu kwenye x-ray. Kwa sababu tunatamani tuone watu wenye future, watu wenye maono makubwa. Kama leo una genge, lakini tunataka tuone tukikupasua hivi tunaona mtu ambaye atakuwa supplier wa hiyo bidhaa. Tunataka tuone maviwanda ndani yako. Tunataka tuone mavision makubwa. Sio kuridhika ridhika tu, mimi niko hivi hivi. Tunataka tuone kwamba sasa tuna watu ambao watamiliki majumba. Ukitaja magorofa hapa hauachi kumtaja yeye. Kwa nini? Ndani yake kuna maono, anajiona yeye ni taifa hata kama yuko peke yake. Lakini unamwona mtu amejipimia tu, anajiona mimi ni wa hivi hivi, sio wa hivi hivi. Umebeba vitu vikubwa ndani yako. Shituka na inuka usonge mbele. Hiyo hofu ya mauti ikuachie.
Yaani kuna level naitamani kwa ajili yenu, kuna kiwango nakiona kwa ajili yenu, kuna kitu naona kwa ajili yako. Haijalishi saa hii unapita mahali pagumu kiasi gani. Sikia nikwambie, hata kama leo wamesema asulubiwe, haimaanishi hautafufuka. Haleluya. Wewe isikuchanganye. Hata kama leo wamepatana kabisa apigwe mawe afe, haimaanishi hautaona mbingu zikifunguka. Yaani huyu Mungu ameandaa mambo makubwa kwa ajili yako. Makubwa.
Amina.
Isikusumbue. Lakini kuna watu umekaa hapa, yani unajiona wewe ni wa hivi hivi tu. Mtu anakuuliza una mpango gani? Sina mpango wowote. Nasubiri asubuhi iwe jioni, haleluya. Huna. Huna, umeridhika. Kwa nini? Tiwa nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Mungu aachilie ndani yako ile hamu ya kuinuka, ile hamu ya kusonga mbele. Na ndio maana tulikuwa na maombi hapa ya siku 3 tukatangaza hapa. Inawezekana tu hawakuelewa, lakini tumekaa kwenye maombi hapa kwa siku 3. Tunamsihi Mungu. Moja ya picha ninayoiona katika mwaka huu wa 2022, kuna watu watainuliwa sana. Waaminifu watakaokaa vizuri na Mungu watainuliwa katika maeneo yote. Kama kuna biashara unaiogopaga, mwaka huu kafanya.
Amen.
Thubutu, simama, nenda kafanya. Haleluya. Haleluya. Kama ni kutengeneza juisi usijaribu. Pimia idadi ya watu walioko Ifakara, sema nitawatengenezea wote. Nenda ofisi kwa ofisi, waambie juisi yangu ni tamu kuliko juisi yoyote, kwa sababu haijawahi kutengenezwa na mtu kama mimi. Haijawahi, ni tamu. Fanya, kwa sababu Mungu anataka aone unaona vile ambavyo yeye anaona. Mungu anajisikiaje? Yeye anakuona taifa, wewe unajiona sungula, unajiona huna maana, unajiona ni wakufa kesho, unajiona ni wakuharibikiwa. Na mimi nasema katika madhabahu hii, katika jina la Yesu, kuna mabadiliko yatatokea ndani yako, na lazima urejesho wa Kristo utafanyika kwenye maisha yako. Kila kilichoharibiwa na shetani, hayo mawazo yaliyokushikilia ya kuache na uinuke ukastawi tena katika jina la Yesu Kristo.